Ndugu zangu, kwa majina yangu naitwa Elifasi Emmanuel Lwanji, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Singida. Nichukue fursa hii kutoa maelezo machache yanayohusiana na kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu zangu, najua kabisa tunapofika karibia na uchaguzi mambo mengi yanazuka. Watu wengi wanajitokeza kuanza kufikiri, wanafikiri majimbo ya uchaguzi yako huru. Kuna watu wameenda kujitangaza kwenye majukwaa wakiaminisha watu kwamba majimbo hayana viongozi. Majimbo yana viongozi na hairuhusiwi mtu yoyote kujitokeza akidhani kwamba atawahadaa wananchi na Chama cha Mapinduzi kitamteua au kumpitisha. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu imara kabisa wa kuwapata viongozi wake. Zipo kanuni, zipo taratibu, ipo michakato itaendeshwa, itatolewa kwa uhuru na uwazi. Na hakuruhusiwi kujitangaza kwamba mimi nitagombea, hata kama umejificha kwenye mwamvuli wa chama kingine, ukiamini kwamba siku utarudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuamini, hakitotokea hicho kitu. Kwa hiyo naomba kutoa rai na ninakemea kabisa, tuache kabisa utaratibu wa kufikiri kwamba majimbo ya uchaguzi yako huru, majimbo yana viongozi. Waacheni wabunge wafanye kazi, waacheni madiwani wafanye kazi, mwacheni Daktari Samia Suluhu afanye kazi. Utakapofika wakati wa mchakato wa uchaguzi, taratibu utatolewa, watu watapewa nafasi ya kuomba, wataomba, na ndio malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hairuhusiwi kwa mtu yoyote kujinadi. Niombe wale hasa wanaotumika, wapo vijana wetu wanatumika vibaya, wanadhani wakipewa chochote kidogo wanaona ni kitu cha maana, wanawatukana, wanawadhalilisha viongozi kwenye majukwaa. Kitu hicho ni kibaya. Viongozi wanapatikana kwa utaratibu. Kwanza sasa niseme majimbo yote ya uchaguzi mkoa wa Singida yana viongozi. Ukienda kila jimbo lina mbunge na utaratibu unajulikana. Lakini kuna watu wanapita pita huko wanajitangaza wao wanataka kujimilikisha majimbo. Wao wanasema majimbo hayana viongozi. Hicho kitu hakikubaliki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakikubali na tunakikemea. Tunakilaani kabisa. Wapo wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya, wanawadhalilisha viongozi, wanatuma taarifa za uongo. Naomba nitumie fursa hii kukemea. Ni marufuku mtu yoyote kutumia mtandao wa kijamii akijiona yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunakemea kitendo hicho, ni kibaya na tunakilani. Waacheni viongozi wafanye kazi. Upo utaratibu wa kufikisha mawazo. Kama una wazo lolote, kama una jambo lolote, vipo vikao na zipo taratibu za kufikisha ujumbe huo, lakini sio mitandao ya kijamii. Tumieni mitandao ya kijamii vizuri. Mitandao ya kijamii ikitumika vizuri inaweza kutusaidia, inaweza kutujenga, inaweza kuleta maendeleo, lakini sivyo ambavyo mitandao inatumika kwa sasa. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga kabisa, tutawapata viongozi ambao wananchi wanawataka. Viongozi, wananchi wao wataamua nani tunamtaka kwenye jimbo hili, nani tunamtaka kwenye jimbo hili. Kwa sasa viongozi wapo, waacheni wafanye kazi, waacheni wafanye kazi na wananchi waliowachagua. Kidumu Chama cha Mapinduzi!